Nitafuta sana bro. Na kwanza leo kutoka asubuhi naona niko busy, niko busy.
Mbona ushiki simu?
Unajua mimi ni mtu niko na kazi yangu ya kufanya.
Uko poa lakini?
Nashukuru bro.
Mimi hata sitaki mambo mengi. Nilikuwa nakutafuta kwa sababu ya story ya Cassypool. Leo Cassypool ametoa video na kimoja ambacho amesema ni kwamba anaweza kukununua wewe na Baba Kaila.
Unajua bro, depression iko na njia mob sana. Depression hukuja in different ways. Ule jamaa ako depressed tu. Unajua kama una kazi, unataka ulishe familia yako, unataka ulipe nyumba, utasurvive vipi? Mimi kitu moja nataka muulize Cassypool ni vipi mtoto wake yule nashuku ako na mtoto. Sijui kama ana mtoto.
Ni rafiki yako?
Simjui. Namuona tu kwa mtandao.
Aha.
Na kama na mtoto nataka nimuulize, wewe fikiri mtoto akimuuliza dadi wafanya kazi gani atajibu vipi? Leo mtoto wa Cassypool anamwambia dadi, wewe ukitoka asubuhi uenda wapi? Kazi ya Cassypool ni nini? Kutafuta kiki. So bro, umekuwa ukinitafuta sababu ya mtu atafuta kiki na jina yangu, na kama ni kumlisha na kulisha familia yake, familia yake iweze kupata riziki, nitampa hiyo kiki anataka. So niulize maswali leo nimjibu Cassypool.
Wewe unadhani kwa nini haswa Cassypool anataka kiki na wewe, ama ni kwa nini Cassypool amekuwa akikutafuta tafuta na maneno?
Cassypool nadhani wanitafuta na maneno kwa sababu yajaribu kuingia kwa industry ya Mombasa. Na Mombasa inajulikana wenye wameshika ni sisi. Youth leader wa Mombasa ni mimi. Kamanda wa Mombasa ni mimi. Jeshi kuu ya Mombasa ni mimi. Kwa hivyo akishika jeshi lazima atabidi aanze kupata wafuasi. Lakini kama sivyo ni nini tena za kuwa ananitafutia? Ni ile tu kutafuta kiki yake, alishe familia yake. Nasikia Cassypool wasema iweza ninunua. Na simu ya Oppo bro. Simu ya Oppo. Jamaa watu wa Oppo tunaweza mnunua Civilizer, nimnunue sijui Baba Kaila, Civilizer nipige deki, nimpige deki nyumba gani? Jamaa na nyumba, Bedsitter. Bedsitter nimpige deki. Watu wanaishi kwa apartment bro, na ushakuja kwangu on compound niko nayo. Hata servant quarter yangu ni kubwa kushinda nyumba ya Cassypool na shuku. Wewe mwanaume ubabaikia wanaume wenzako kwa nini? Mmoja alimwambia sijui ana ule jamaa ati ule jamaa fanana na nguruwe. Nguruwe ni mnyama mtamu bro. Kama unakula nguruwe nyama mtamu sana. Nguruwe pork meat, ule jamaa ni scarecrow. Kule shamba langu kule Mwakirunge 10 acres naweza mweka ashtue shtue wanyama. Hana sura, hana pesa, hana nini ya kutisha nao watu.
Na is it true kwamba alivyokuja Mombasa video yake kwamba ulikuja na ukashangaa sana na ukamwomba autograph? Is it true?
Cassypool alikuja, wajua sisi Mombasa twapendana. Na tulienda show ya mtoto wetu, talent yetu kumsupport. Jamaa alikuja Mombasa na hizi kiki zake, alikwama na evidence ziko, hata message za M-Pesa nitatoa. Jamaa alikwama, ameshindwa kurudi, naambia Civilizer vipi? Mimi nilikuwa nimekuja show lakini sasa hii SGR. Naambia bro, wewe wajita cha wa rais na ubenefit. Uweze rudi na SGR vipi? Jamaa namkatia ndege mimi. Natoa gari yangu. Mimi nimekuwa nikisupport wasanii, mliona Prince Indah alikuja nikatoa gari ya county, gari yangu personal za marafiki tukampeleka airport. Tunataka tukuze talanta. Nikamwambia huwezi enda na SGR bro. Nilimlipia ya ticket arudi Nairobi. Nikampa paka pesa ya Uber, akifika Nairobi asifike nyumbani hivi hivi. Sasa mimi najiuliza, wewe ujiita cha wa rais na ubenefit. Lakini jiulize, huyu mtu anajiita cha wa rais, mentor wake ni Oscar Sudi. Atakuwa na akili gani? Kama mentor wake ni Oscar Sudi, o expect atakuwa na akili yule? Kwa hivyo yule jamaa ni mtu najua atafuta kazi. Mimi na project nakuja kubwa ya tournament. Naweza mweka MC apate riziki. Nitamweka MC by the mwambie nakuja nitamlipa MC. MC nafurahishe watu, akitoka kufurahisha watu nimpeleke shambani, afukuze wanyama wangu kule Mwakirunge.
Katika kazi ambayo unapanga kumpatia in case akikubali, huenda ukamlipa kama shilingi ngapi?
Anipige hesabu yenye inaweza maliza shida zake za mwaka. Juu hii kila siku ako na shida bro. Na yule jamaa anajua akizunguka atembee mtu ampatie 10,000, ampatie 15,000. Apige hesabu nzuri, mimi nitampa hiyo pesa. Akuje tu. Lakini sasa nitakwambia Cassypool, sisi mimi sina mazee, niko busy. Umenitafuta mara ngapi bro? Nyinyi mmenitafuta mara ngapi? Mmenipigia simu sishiki. Niko very busy na shughuli zangu. Kwa hivyo mimi either Cassypool atie adabu, tumpige ama tutamroga.
Wajaribu kusema kuwa wewe ni mchawi.
Atarogwa.
Cassypool alikuwa kwenye siasa na baadaye akawa sana jita chawa wa rais.
Na labda inasemekana huenda labda hizi tofauti zenu kwamba labda zilianzia kwenye siasa na sijaanza leo. Je, ni kweli?
Wivu. Cassypool tulikuwa na ODM, na Cassypool ni mtu nikienda Nairobi, nikienda function zangu, tunaenda kufanya function na kina Babu, kina Stazo, yule MCA wa hapa Savana. Cassypool ni mtu kwa namtumia niorganizie taxi. Na hizi nguo zangu za ODM nakuwa ananibrandia. Na nitakuchange. Yeye alikuwa anatembea na taweli yangu, nikisikia joto baada ya kuniambia Cassypool niletee. Angalieni video ziko. Lakini sasa alishindwa kutoboa kwa ODM. ODM itaka watu ngangari bro. Kama una content ya siasa utabaki hapo ODM. Wewe wajiita chawa rais. Unajua chawa rais? Chawa rais ni mtu mwingine, ni mtu mwingine afaa kuwa mkubwa. Ashaikutana wewe ushaona picha yake na President Ruto. Yeye ni chawa rais wa IBC. Mimi ni chawa Raila. Raila ni president, people's president. Yeye ndo rais wa watu wengi. Kwa hivyo atutolee proof yeye anajiita chawa rais, ameshakutana na Ruto mahali. Kichuzi wa Kasudi yule.
Swali la mwisho. Kwa kuwa unazungumzia Mwijaku kwamba juzi alimjibu Cassypool baada ya Cassypool kuwaattack wale wa Tanzania na ukasema kwamba yeye muonekano wake kwa unauponda hapo. Kwa nini unahisi labda mpondane kimuonekano na si kuhusu hoja labda? Tena kizungumzo mjibu mbona umponde kuhusu muonekano?
Mimi nimejaribu kumkosoa tu, sijamponda. Actually hata ukisema nguruwe ina sura kushinda Cassypool. Najaribu kusema nguruwe ni mnyama mtamu sana. Pork meat. Kama wale wanakula nguruwe, nguruwe ni mnyama mtamu sana. Kwa hivyo Cassypool kulingana venye huwezi mkompea na nguruwe. Cassypool na scarecrow. Mimi nakwambia leo unaweza mtumia kule shambani mwa Kirunge afukuze wanyama kwa shamba. Wafikiri tumbili akimwona Cassypool atakaa. Tumbili mwenyewe atakimbia akimwona Cassypool. Kuna swali lingine? Naweza enda sasa?
Sisi tumeshukuru sana.
Asante.